Paula alimuonya mama yake wasirudiane na Harmonize. Ni maneno ya Juma Lokole. Mtangazaji wa Wasafi FM Juma Lokole amefungua ukweli wote kuhusiana na sakata lililotokea ambapo kuhusiana na ugomvi wake na Mwijaku pamoja na Stan Bakora, sababu ya kumuhusisha Kajala kurudiana na Harmonize. Pia Juma Lokole amezungumzia na kusema Paula alimuonya mama yake Kajala asirudiane na Harmonize. Ameweza kujibu maswali yote ambayo alikuwa anaulizwa na waandishi tofauti tofauti wakati akihojiwa na kudai kwamba yeye alienda kuvamia ile shughuli ya Mwijaku na Stan Bakora kwa kuwa Kajala alimtuma kudai kwamba waache shobo, na hivyo kudai kwamba yeye alienda tu kuivuruga hiyo shughuli kwa kuwa yeye hakuona ina sababu yoyote. Kwa mujibu wa Juma Lokole ambaye aliweza kujibu maswali yote hayo yanayokuwa yanahusiana kutokana na kufanya hiyo vurugu na kuleta ugomvi kwenye shughuli ambayo sio ya kwake, na ndipo baba akajibu kwamba yeye anachojua ni kwamba Kajala aliweza kupewa onyo na Paula, yani Paula alimpa onyo Kajala kwamba inatakiwa wasirudiane na Harmonize, na ndipo ambapo yeye ilimpa nguvu ya kuweza kwenda kuvamia shughuli ambayo iliandaliwa na Mwijaku ya kuweza kumuombea msamaha na kumuombea Kajala ili aweze kurudiana na Harmonize kwa kuwa ni watu ambao wanapendana, lakini badala yake akaenda kaambulia kichapo kutoka Stan Bakora na kuweza kupostiwa sana kutokana na kichapo hicho kwa kuingilia shughuli ambayo sio ya kwao na kudaiwa kutakiwa kulipa milioni 30 kutokana na shughuli hiyo kuandaliwa kwa gharama hizo.